Ambia mwenzako mapito na mwisho wake. Mapito na mwisho wake. Ndio tutaangalia maneno hayo. Hakuna mapito yasiyokuwa na mwisho. Mungu anajiita yeye ni wa kwanza, na maana yake kuna kitu alianza na yeye anafika mwisho wake. Yeye ni Alfa na Omega, ni mwisho wake. Mapito yako na mwisho wake. Magonjwa yako na mwisho wake. Kusemwa kwako na mwisho wake. Kukataliwa kwako na mwisho wake. Kudharauliwa kwako na kuinuliwa kwako. Ukisoma kitabu cha Methali sura ile ya 17, kitabu cha Methali sura ya 17 mstari wa 13, Biblia inasema hivi: yeye arudishaye mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka nyumbani kwake ama nyumbani mwake. Yeye arudishaye mabaya badala ya mema, hayo mabaya hayataondoka wapi? Nyumbani mwake. Ngoja nieleze hivi, utanielewa kidogo. Kabla hayajarudi nyumbani mwake, waanzisha mabaya huwa wanatesa na kuumiza watu wengi nafsi zao. Kabla Mungu hajafika mahali akukingie kifua, akuzuilie mabaya hayo, wana wengi wa Mungu huwa wanaumizwa nafsi zao, mioyo yao. Na wale wanaotengeneza mabaya huwa wanaonekana kama wako juu yao, wana nguvu dhidi yao. Na hii siku zote adui ndio ametumia mlango huo. Shetani ni roho, hutumia muda mwingi kuingia watu ambao wamekubaliana nao, ambao wanaanza kuitwa maajenti wa shetani kibibilia. Wao kazi yao utaiona ile roho ikinena mabaya juu ya wengine, iwe ni ya kichawi, iwe ni ya kiganga. Ndio maana kwa waganga mtu akienda wanaendaga kuharibu watu wengine, na wengine wanapoenda kutaka mema nao wanasaidikaga huko wakiamini watasaidika. Na wanaotaka mabaya kwa wenzao wafe, waganga hasemi a sitakiwi kuua, wao wako tayari, mradi tu unapata gharama zake. Kwa hiyo hao ni mawakala na ni maajenti wa nani? Wa shetani, wakifanya kazi kumwakilisha shetani. Maana shetani ni roho, lazima aingie watu ili apate uwakilishi wa kutenda kazi ama utawala juu ya watu wengine. Sasa kanisa kama kanisa, wakati mwingi linapoanza watu huwa wananena mabaya katika msingi wa kwako. Wengine wananena msingi mbaya wa maisha yao, wa ndoa zao, uzao wao, waume au wake zao, kazi zao, miji yao, na hali kadhalika na hali kadhalika. Maadui hawatakagi kuona mema kwa watu wengine. Adui shetani akiwa ndani ya mtu, ambayo yule mtu anaitwa ni agent wa shetani, hatakagi kuona mema mazuri ndani ya watu wengine, hasa kanisa. Kwa hiyo kazi yao kubwa sengine wanazuiliaga hatima ya mtu. Anaizuiliaje? Wananena mabaya. Unakumbuka siku za nyuma tulijifunza, Mungu akawa nipa neema, tukajifunza, tukaona jinsi wanavyofunga mafundo sawa sawa na kitabu cha Ezekieli 28. Kazi yao wachawi huwa wanafunga pia watu mafundo. Mtu anapokufunga anasema hautaendelea, hautafika mahali, ndoa hii haitaendelea, hautafika mahali, masomo haya hayataendelea, hautafika mahali. Anakufunga maanake hakutakii mema yale yatokee. Kwa hiyo shetani hatakiagi watu mema. Na kwa sababu hiyo kipindi hicho ulichopita kinaonekana kama cha kilio kwako. Hata kama unampenda Mungu, kilionekana kama cha kilio, cha mateso. Lakini Mapito hayo yote sasa kwako ni kama yaenda kuvuliwa kama koti, yanavuliwa namna hii. Nanielewa? Ngoja nifanye hivi. Yanavuliwa kama nini? Waliozuilia hatima yako, waliokunenea magonjwa na magonjwa yakapata nafasi kubwa, ukawa labda umeathirika kwa HIV positive. Ukipima una HIV positive. Ni kitu kimekupata, unatamani kiondoke, kimekung'ang'ania. Umeolewa, unatamani uzao, unausubiria, siku zile za furaha zinaanza kukoma, maana huoni uzao. Siku zinaendelea kusonga, watu wasema mbona hazai? Ile furaha ya ndoa ni kama inaanza kufifia siku kwa siku. Kadri inavyofifia, maneno kule yanakuwa mazito. Iwe ni upande wa wazazi wako, upande wa wakwe zako, upande wa marafiki zako, upande wanaokujua kazini, ni kama maneno yanaanza kupata nguvu kuliko upendo mlionao ndani ya nyumba. Watoto uliowazaa ni kama ambavyo wanakuwa jaribu baya kwako. Na baada ya hapo unasikia hata maneno ili ilionekana ni baya, watoto hao wanakosa kiasi, wanaonekana sasa kule kwa jamii ni kama mchana wamefunuliwa hivi, alafu ikirudi kwako inakuwa aibu, ni kama mapigo. Nipite wapi? Nipite wapi? Nipite wapi na aibu hii? Nimejitunza mimi na baba yenu, nimejitunza na familia yenu, hakukuwa na historia namna hii, lakini leo imekuwa hivi, nitapita wapi mimi? Wachache ndio wanaanza kukutia moyo ambao wanaamini kama wewe, lakini pamoja na kuamini unanyong'onyea ukiwaona, unakosa ujasiri, unajikuta na saa nyingine unatoa maneno makali kama mzazi, laiti angalau wataweza kuelewa, wataweza kupata hofu. Ndio kwanza wanakutukana na wewe, ndio kwanza wanakutukanaje? Kwa kukuonyesha kwamba hawabadiliki. Unaowahusia ni kama hayana maana kwao. Mapito yana mwisho wake, na mwisho wake Mungu anapoona wewe umekaza kumwangalia yeye, huangalii sasa watoto, huangalii sasa uzao, huangalii sasa nimepungukiwa, huangalii sasa ni maskini, huangalii hivyo. Wasema Mungu, umaskini nao, lakini asante, nina Roho wako Mtakatifu, nina wokovu wako Baba, mimi nitakuangalia we. Sasa umepita hivyo na umekuwa zomeo na kila mtu amekujua, na unamwambia Mungu, kwa nini usitoe hali hii? Mungu anasema ni kama anasema ukija kanisani unasikia neno la kukutia moyo, unasikia Mungu anasema na wewe, lakini bado uko pale pale, ni kama unaungua. Aha, na Mungu anaangalia watu wote wameshajua habari zako, wamepata habari zako na maisha yako, wamejua na hali yako, wamejua na usichana wako, walijua na kuachika kwako, waliachika na watoto wako, walijua na hatima yako na kazi yako jinsi ambavyo haipo sasa, na wamejua huna hela, wanajua hiki na kile, na unadaiwa, wanajua na kila kitu. Mungu anasema yeye wamejua. Sasa mwanangu ni kama amedhalilika. Oh, Mungu anasema sasa, kuanzia sasa mapito hayo nayaondoa kama koti. Msiba huo anauovua kama koti. Msiba huo unaondolewa kama koti. Uvimbe huo unang'olewa kama koti. Mateso ya kuharibu mimba yameondolewa kama koti. Mateso ya kunyang'anywa watoto yameng'ang'anywa kama koti. Anavyovua mtu ndivyo Mungu anavyovua kwako sasa.
Kudhalilishwa huko kunaondolewa kama ambavyo nimeondoa koti. Kuumwa huko ambao mauti na kunyemelea kunaondolewa kama nilivyoondoa koti, asema Bwana wa majeshi. Waliongojea ufe, umeondolewa kifo kwa jina la Yesu. Waliongojea udhalilike, hautadhalilika. Ulimwengu wa roho umepandishwa chati, kile kiwango umepandishwa chati. Ile chati ulichofikia, mauti umeiacha chini, umaskini umeuacha chini, laana umeziacha chini. Ewe yatima na mjane, Mungu anaenda kuonekana yeye ndiye aliye Mungu wa wajane na wayatima. Waliokusingizia mabaya, mabaya yanavuliwa kwako. Mabaya yanavuliwa kwako. Mabaya yanavuliwa kwako. Walikunenea mabaya na hakuna mahali ungejitetea, mabaya yanavuliwa kwako. Ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya 30 na mstari wa 17, anasema nitakurejeshea afya yako, asema Bwana, maana wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambaye hapana mtu autakaye. Kila aliyekudhalilisha, aliyekufanya kwamba hakuna, Mungu anarejesha afya yako. Ewe mwenye HIV positive, Mungu anaondoa hiyo ugonjwa wa HIV positive. Mungu anaondoa huo uvimbe. Mungu anaondoa ile mirija ya kwenye kizazi ambayo kila wakati imekuwa ikikusumbua usipate ujauzito. Mungu anaondoa. Mapito leo mwisho wake. Mapito aliyopita leo mwisho wake. Mapito ya laana leo mwisho wake. Mapito ya kusingiziwa uchawi leo mwisho wake. Mapito waliokuvalisha roho za kukataliwa leo mwisho wake. Mapito ya njaa leo mwisho wake. Mapito ya kuzuiliwa leo mwisho wake. Mapito ya kupandishwa cheo leo mwisho wake. Kuna mtu ambaye ulikuwa unastahili kupata eneo lako kubwa, eneo lako kubwa la baraka, eneo lako kubwa ni kama shamba, ni kama shamba. Ulikuwa pata eneo lako kubwa, lakini angalia, kuna roho iliyoinuka, ukanyang'anywa, ukabakishiwa kipande kidogo tu, alafu unapodai watu wanakupuuza. Kila aliyenyang'anywa haki yake, iwe ni mipaka ya shamba, iwe ni kesi, iwe ni kuzuiliwa, wanarejesha wenyewe, watarejesha wenyewe. Maana hayo mabaya waliokutakia wewe yanarudi kwao, hayo mabaya yanarudi kwao, hayo mapigo wanarudi kwao, na watakaa kikao, watasema tulichokosea ni mahali fulani, ili tupone twendeni kwa yule mtu fulani, rejesheni kile kitu. Bwana anasema hiyo haki yako inaenda kurejeshwa, hiyo haki yako inarejeshwa, hilo shamba lako. Kuna mtu amenyang'anywa shamba, kuna mtu amenyang'anywa shamba. Kama amenyang'anywa shamba, una mgogoro wa shamba, kimbia hapa kwenye madhabahu, kimbia hapa kwenye madhabahu. Kuna mtu amenyang'anywa shamba ama ploti ama haki yake ikanyang'anywa, akabakiwa na kipande kidogo, kimbia hapa Jesus, kimbia hapa kwenye madhabahu kwa jina la Yesu. Mimi nitatenda kazi, naye ni nani atakayeweza kuzuia? Wewe ulionyang'anywa aseti yako, wewe ulinyang'anywa aseti yako na huna nguvu kwa sababu hauna hela, hauna hela. Watu wamekuzunguka wakakunyang'anya, wakajipanga na ushahidi wakakunyang'anya. Mungu ananiambia narejesha aseti zao, narejesha aseti zao. Mungu anapofikisha watoto wake, yeye ni mhukumu wa haki. Anapofikisha watoto wake kwenye kilele cha baraka, sikiliza, anapita kama moto ulao, anapita kama FFU, Fanya fujo uone. Sasa anakuja, hata kama alikuwa wataki, watakutafuta, watasema tumefanya makosa. Pokea haki yako kwa jina la Yesu. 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 Pokea haki yako. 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 Jesus. Pokea haki yako. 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 Jesus. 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 Pokea haki yako. Jesus. Pokea haki yako. Jesus. Pokea haki yako. Jesus. Pokea haki yako. Korabashaka. Korabashia. Korabashaya masondarabosa. Jesus. Jesus. Inua mikono yako juu. Hatima yako inaenda kurejeshwa. Waliokutendea mabaya, waliokunenea aibu, aibu inarudi kwao. Waliokutegea mambo mabaya, hata mauti zinarudi kwao. Heshima yako ilishushwa, Mungu anainua heshima yako. Asante Bwana. Asante Roho Mtakatifu. Inua mikono yako, mshukuru Mungu. Miungu na mizimu haina mamlaka juu ya maisha yako. Miungu na mizimu na uchawi na uganga haina mamlaka juu ya maisha yako. Jesus. Miungu na mizimu na roho za asili ulikotoka, roho za magonjwa, roho za vifungo, roho za uonevu hazina mamlaka kwako. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mapito yako leo ni mwisho. Mapito yako yamefika mwisho. Mungu ameingilia kati. Mungu ameingilia kati. Jehova ameingilia kati. Mungu ameingilia kati. Wao waliopigwa na mawe muda mrefu, wao waliopigwa na mawe kwenye ulimwengu wa roho kwa muda mrefu, hayo mawe yanastopishwa. Kristo anasimama upande wako. Hayo mawe yanaondolewa. Hiyo mlango unaondolewa. Huo mlango unaondolewa. Wao waliopigwa mawe muda mrefu kwenye ulimwengu wa roho, wao waliopigwa mawe muda mrefu kwenye ndoto, wao waliofuatiliwa na nyoka muda mrefu, wao walionenewa mabaya na yule nyoka, kwa jina la Yesu Kristo anang'olewa haki yake, anang'olewa kutoka sasa, anaharibiwa kutoka sasa. Wao waliopigwa na wachawi kwenye ulimwengu wa roho, wao wanaofukuzwa na magiant spirit, wao wanaofukuzwa kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Jesus. Jesus. Nisikilize. Kuna watu wamekutana na ufalme kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu wa ndoto zao. Wanakutana na mtu alafu anamwambia hatujaonana siku nyingi. Anajifunua kama mtu ambaye unamfahamu. Alafu ile unasalimiana naye, baada ya muda anageuka, kumbe ana watu wengine, anataka kukupiga, anataka kukunyang'anya. Kuna watu wamenyang'anywa haki zao, lakini sosi ulikutana na watu kwenye ulimwengu wa ndoto zako, alafu wakajifanya wanakujua. Hiyo ni mitego walioitegea nafsi yako, waliokukamata hatua zako, waliokukamata baraka zako. Maana ulisalimiana nao, maana yake uliwaamini, lakini ilikuwa ni maspiriti, magiant, ilikuwa ni mawakala. Ninakutenga na wao, ninakutenga na wao, Ninawaamuru mawe hayo yarudi kwao. Ninaamuru mawe hayo ya kichawi yarudi kwao. Asante Yesu. Asante maana unarudisha heshima yako Mungu juu ya watoto wako. Wamekucheka, wamekuona wameharibikiwa. Walikucheka, wamekuona wameharibikiwa. Mungu anaondoa kicheko chao, analeta heshima yako juu yao. Kwako anaenda kusikika kelele za shangwe. Kwako anaenda kusikika kelele za shukurani. Kwako anaenda kusikika kelele za heshima. Kwako anaenda kusikika kelele za kuheshimiwa. Nisikilize. Mungu aliponiita alinitokea wazi. Aliponitokea wazi, wakati huo nimekaa maombi ya muda mrefu kwa uongozi wake. Hata wakati huo watu waliokuwa wananisaidia na kunilea walikuwa wananikataa, wakidai ya kwamba kwa nini Mungu asiseme na wao kwanza, bali aseme na mimi. Mungu aliponitokea baada ya maombi ya muda ambayo yeye aliniongoza, akasema na mimi maneno yafuatayo. Akaniambia, nimekusudia kukutumia katika nchi hii na nje ya nchi, takutumia kweli kweli katika udhihirisho mkubwa. Alafu nikaona amenipandisha juu ya mlima Kilimanjaro. Akaniambia kama vile mlima katika bara la Afrika unavyoonekana juu sana, nikaona nimekanyaga kwenye ile snow, kwenye ile barafu ya juu top. Alafu kumbe mlima Kilimanjaro kwa juu una shimo, alafu naliona pembeni. Akaniambia kama alivyokuinua juu, unaliona lile shimo? Akasema ndio. Akasema shetani hatakaa kufuate nyuma tena. Wakati anaongea na mimi nikaona ameninua juu ya mlima Kilimanjaro. Anazungumza na mimi nikiwa juu top ya mlima wa Kilimanjaro kwenye ile snow, kwenye ile barafu nakanyaga. Lakini miguu yangu haipati shida wala situmbuki, niko juu. Alafu sauti inaniambia, Mungu alipojifunua akaniambia nimekuinua juu sana. Akaniambia nimekusudia kukutumia katika nchi hii ya Tanzania. Nikaona Tanzania yote. Alafu akaniambia na nje ya Tanzania. Na sikilize, akaniambia kama nilivyokuinua juu, kumbe kwenye mlima Kilimanjaro kuna shimo. Anasema ilikuwa sijui volcano sijui liko pembeni. Akaniambia kama unavyoliona lile shimo, mahali ambapo nikimuinua mtumishi wangu kwa kiwango, kuzimu naye huwa inamfuatilia. Kwa ile shimo linakaa badala ya kuzimu. Saa akiniambia lugha yake. Alafu akaniambia kwa kuwa nimekusudia kukutumia sana, kuzimu itakufuatia, lakini shetani hatakuweza kabisa. Alafu nikageuka. Alafu ghafla kati anasema mimi nikageuzwa, nikajikuta naangalia nyuma yangu nilipokuwa. Unajua napoongea naye hivi, kumbe nyuma shetani alikuwa ananifuatilia. Ni nyoka mkubwa kama anakonda. Yule nyoka mkubwa anayeweza kumeza watu anaitwa anakonda ama chatu. Nikaona kumbe alikuwa amenisogelea kabisa kuja kunizuru. Kwa hiyo akaniambia shetani hatakuweza kabisa Kama ambavyo nimekuinua hivi na hilo shimo liko hapo, ndivyo ambao kuzimu inafuatiliaga watoto wangu niliowainua. Hata kuweza kabisa. Nilipogeuka hivi nikaona, nilipomwangalia hivi sikumkemea, nikaona amepigwa kama na shoti ya umeme, amekauka pale pale. Alafu akaniambia yaandike maneno haya na kuyathibitisha. Akaniambia Isaya 59 mstari wa 19. Hayo ndio maagano leo nataka nikuambie. Kwa nini kanisa inafuatwa na huyu mtumishi anafuatwa kila iwe mauti, kila kitu. Leo nitakuambia siri ya huduma hii. Kila siku napokuambia uko salama, watu wanafikiri kwa sababu nakutia moyo, kwa sababu nina upendo. Kuna watu wana upendo kuliko Wasumbe. Ndio maana wakati mwingine unaona mimi ni mkali kwenye mambo ya msingi. Mtu mmoja atusomee kutoka madhabahuni kule. Wakati nikiwa juu ya mlima Kilimanjaro, Mungu anasema, alafu shetani akapigwa na umeme, akakauka. Yaani unajua kitu kilichopigwa na shoti ya umeme kinakaukaga kenyewe hapo. Sikiliza.
Basi wataliogopa jina la Bwana
Basi wataliogopa jina la Bwana
toka magharibi na utukufu wake
toka magharibi na utukufu wake Mungu toka mawio ya jua.
toka mawio ya jua.
Ndio.
Maana yeye atakuja kama mkondo wa mto
Maana yeye Kristo atanijia mimi kwenye huduma hii kama mkondo wa mto ufurikao,
ufurikao uendeshwao kwa pumzi ya Bwana.
unaendeshwa kwa pumzi yake Mungu, sio na pumzi ya kibinadamu. Sema amina kama unanielewa. Akaniambia tayaandika haya maneno ya agano langu, kama nilivyomwambia Musa apande mlimani akakaa siku 40, ndivyo nilivyokuambia wewe ukapanda mlimani kwangu kwa siku zako, ambao sasa umekaa mlimani kwangu ni sawasawa nilivyokuinua katika ulimwengu wa roho kwenye mlima Kilimanjaro juu ya Afrika, na ndio maana unaisikia sauti yangu. Hili ni agano langu. Isaya 59 mstari wa 16. Bwana atakuja kama mkondo wa mto ufurikao ukiendeshwa kwa pumzi yake Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Akaniambia soma na Isaya sura ya 40. Soma Isaya sura ya 40. Alinipa hiyo mistari miwili. Sikiliza. Anza mstari wa pili, sura ya 40 mstari wa pili. Aliniambia Isaya 40 mstari wa pili, alafu mstari wa 5, alafu mstari wa 8, alafu mstari wa 10. Tuanze na mstari wa pili. Usikilize kitu alichokuwa anasema na mimi.
Semeni na moyo wa Yerusalemu,
Semeni na moyo wa Yerusalemu.
kuambieni kwa sauti kuu ya kwamba
Kasemeni na moyo wa kanisa. Mungu ananiona mimi kama kanisa kipindi hicho. Semeni na moyo wa Yerusalemu, maana yake semeni na moyo wa kanisa. Kawaambieni
vitu vyake vimekwisha,
vita vyake vimekwisha. Ndio maana yule nyoka uliona alipigwa na shoti. Kaniambia vita vyako vimekwisha.
uovu wake umeachiliwa,
Uovu wake ambao alikuwa ananiona nina uovu, nina roho za asili, nina roho zinazonifuata zenye halali, akaniambia uovu wake umeachiliwa.
kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana
Kwa kuwa nimepokea agano la Mungu,
adhabu maradufu
adhabu maradufu, mapito niliyopitishwa
kwa dhambi zake zote.
kwa dhambi zangu zote. Mstari wa 5
Na utukufu wa Bwana utafunuliwa,
akaniambia kutoka sasa utukufu wa Bwana utafunuliwa.
na wote wenye mwili watauona
Kwenye huduma hii wote wenye mwili watauona utukufu ambao Mungu alikuwa ameniahidia.
pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya.
Akaniambia hichi ni kinywa changu kimenena haya. Soma mstari wa 8.
Majani yakauka, ua la nyauka,
Majani yakauka na ua la nyauka,
bali neno la Mungu wetu litasimama milele.
bali ahadi aliyosema na mimi akaniambia itasimama milele. Mstari wa 10.
Tazameni, Bwana Mungu atakuja kama shujaa,
Tazameni Mungu atakuja kama shujaa.
na mkono wake
Sawa sawa na ile Isaya 59 mstari ule wa 19 tuliyosoma, si sawa? Tazameni Mungu atakuja kama shujaa.
ndio utakao mtawalia.
Mkono wake ndio utakaotawalia.
Tazameni thawabu yake ii pamoja naye,
Thawabu yake iko pamoja na mimi aliyeniita. Kwa hiyo kila anayekaa kwenye hili kanisa, hata kama ulikuwa umelogwa, hata kama ulikuwa umefungwa, hata kama hakuna hatima yako, ukikaa kwenye huduma hii ina thawabu yake.
Na ijara yake i mbele zake.
Na ijara yake, yani malipo yake, yako mbele zangu. Nataka nikwambie, hilo ni agano Mungu aliyoagana na mimi mwaka 2002, akarudi kwangu tena mwaka 2006, wakati namlilia namwambia Mungu, sijaelewa, mbona napita mapito makubwa, mbona kipimo changu ni kikubwa kuliko. Akaniambia, si nimekuambia nimekusudia kukutumia katika nchi kweli kweli na nje ya nchi. Asema soma vizuri, nimekusudia, sio tayari, nimekusudia. Nikamwambia sasa, kama ulikusudia bado ulikuwa unasubiri. Asema hayo yatatokea mpaka umalize vidato vyako, umalize shule yako katika ulimwengu wa roho, ambao mimi nakufundisha. Mimi Mungu nitakufundisha namna kulea watu, nitakufundisha namna kufungua watu, nitakufundisha kusikia sauti yangu. Mimi nitakuwa nikikumiliki, maana mimi nitakuvaa wewe ndani yangu. Watu watakuona wewe, lakini wataniona mimi ndani yako. Sasa nataka nikwambie, huu mwaka sasa unaenda mwaka wa pili, Mungu akipiga kelele. Leo akaniambia sema agano langu, watoto wangu wanielewe. Ndio maana my friend, ukisoma kitabu cha Isaya, wakati ananianza kuniambia, aliniambia juu ya kusamehewa maovu yangu. Hakuna mahali ambapo mimi sikupita. Mpaka nilibebaga maiti ya baba yangu kilomita 65. Ni mapito magumu. Wewe unapokuja kwenye huduma hii unasema nina mapito. Mungu ni kama anakuambia wewe hujajua niliyemtenga ana mapito alikuwa mabaya kuliko ya kwako. Kwa hiyo ya kwako yataondoka tu. Ukija hapo nadaiwa, mimi nilidaiwa na mke wangu hata kodi ya nyumba zaidi ya miezi 4. Unadaiwa na unataka kufukuzwa na unatukanwa asubuhi, mchana na jioni. Alafu uko hapa unasema unadaiwa. Sikiliza bwana, kama nilidaiwa mpaka nikafaulu nikapandishwa hiyo kiwango, unapandishwa hicho kiwango, madeni yataondoka. Unaweza ukasema niko hapa sijapata mtoto. Ni kwa vile wewe unakujaga kwa mazoea, hujajua agano la hii madhabahu. Wanafikiri Sumbe anajipigia tu kidebe hapa. Ndio maana unaona mimi sikufuati nyumbani kwako. Mimi namfuata Mungu, alafu Mungu ananifunika, alafu wewe ukija unakutana na Mungu. Sema amina kama unanielewa. Kwanza mimi nilioa kabla kakaangu mkubwa hajaoa. Hakuna rangi niliacha kuiona kule nyumbani. Wote tulipewa sumu na mke wangu. Hiyo ni moja. Pili, mimi nilizaa watoto wa kike watupu wanne. Mpaka nyumbani wakapiga kelele. Wao wanasema wanapigiwa kelele sababu hujapata uzao. Sikiliza, agano lililofanywa na madhabahu hakuna rangi liliacha. Mama kila akifyetua ni mtoto wa kike, akifyetua watoto wa kike, akipata ujauzito mtoto wa kike wanne. Mpaka akaanza kuniogopa, ananiambia baba, itakuwaje na ndugu zako wanapiga kelele wanasema hujapata mtoto wa kiume, maana yake watatuachanisha. Akiniambia hivi nalia. Wanakuja hapo nasema nini? Hakuna pito ambalo unapita mimi sijapita. Kwa sababu naniona leo kidogo nimechanua kidogo, leo naona ni kwa sababu nimevuka. Ndio maana utavuka. Ndio maana pito lako leo ni mwisho. Wanasema mimi ni kijana, lakini angalia nilipovuka hilo. Sikiliza, Mungu akatukumbuka. Wakati watu wamekata tamaa, wanajua tutapata mtoto, nikapata Joshua. Na mimi nakutamkia kuanzia leo utampata Joshua wa kwako. Sema amina kama unanielewa. Nakutamkia leo huduma yako itapata Joshua. Sema amina kama unanielewa. Haijalishi mirija imefunga, na kwambia ninatamka utampata Joshua. Sema amina kama unanielewa. Unanielewa kitu nasema? Wanasema umepita mapito. Hata njaa hujalala. Mimi nililala na njaa. Ndio maana hakuna mwanadamu yeyote wa damu na nyama anayeweza kunishawishi. Hakuna. Hutanivutia kwa maungo yako, hutanivutia kwa sura, hutanivutia kwa nini, hutanivutia kwa pesa, hutanivutia chochote, utanivutia kwa Mungu aliye hai. Ndio maana Mungu anaponitangazia panua hema, ninaelewa sawa sawa. Ninajua sasa saa imefika Mungu anapoenda kuleta watu wake.
Hilo ndio agano aliloagana na Mungu, ambalo leo watu wengi wanatamani. Hujaelewa nilikopita. Hii sio kwa sababu ya usomi wa kibinadamu wa damu na nyama. Hii ni kitu kingine. Ndio maana baada ya muda kidogo, siku moja nikiwa Mwanza, profesa mmoja wa Dar es Salaam akanipigia simu, wa chuo kikuu, ni profesa, ana saratani. Akashuhudiwa huku Mungu anavyonitumia. Nilimuuliza neno moja, unaamini? Ama kwa sababu unaendaga maombi mengi? Maana unaweza kuja hapa kwa sababu umezoea maombi na hapa nayo kayaona ni maombi, hayatakusaidia. Akaniambia ninaamini, nimeenda mpaka India, nimepimwa na hakika na saratani inanisumbua. Nikamwombea kwenye simu. Wakati namwombea Mungu ananiambia muombee na kesho, muombee na kesho kutwa, siku tatu. Nikamwambia nimemaliza kukuombea, kesho unipigie muda kama huu, maana mimi naweza kujisahau. Unipigie. Akanipigia kesho yake. Nimetoka kwenye huduma Mwanza, nikiwa hotelini, akanipigia. Mke wangu ananiambia simu inaita. Nikasave jina pale profesa. Nikamwombea. Alafu siku ya tatu nataka nimwombee kwa simu, adui akamuwahi. Akapelekwa hospitali, ikawa kama amezidiwa. Mungu akaniambia wewe nishukuru mimi. Wewe nishukuru mimi. Maana nilitaka kujisikia, mbona uliniambia siku tatu na mtu huyu sasa hapatikani, nimeambiwa amepelekwa hospitali. Akaniambia wewe nishukuru mimi, wewe nishukuru. Nikamshukuru Mungu. Nikamaliza. Baada ya siku mbili tatu akanipigia simu, akaniambia nimeenda hospitali, hospitali ile ile, nikapimwa, saratani hakuna tena. Saratani hakuna. Atakuja hapa huyo profesa hapa. Bwana ananiambia saa imefika. Umeona tumepanua lile hema na kuambia utakaa 2 weeks. Zitakapoisha zile unaanza kuona watu wanajazana mpaka kule, wanajazana mpaka huko, wanajazana mpaka huko. Kwa nini Sumbe na wengine wanajaribu hii? Una agano gani? Si kwa nguvu wala kwa uweza, ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nachofanya kazi ni agano. Nina agano la Mungu. Mimi ni mwanadamu kama wengine, lakini tofauti yangu nina agano la Mungu. Ndio maana shetani hata iweza hii kazi, hata kama na yeye amekimbia kuniwahi kwenye mlima Kilimanjaro, shimo lake hilo linabaki chini, Yesu anabaki juu, na huduma itakuwa juu. Mioyo yetu imsifu tu Mungu. Zaburi 47 mstari wa kwanza na wa pili. Soma.
Enyi watu wote pigeni makofi.
Enyi watu wote pigeni makofi
Mpigieni Mungu kelele kwa sauti ya shangwe.
kwa kelele sauti ya shangwe,
Kwa kuwa Bwana aliye juu, mwenye kuogofya, ndiye mfalme mkuu juu ya dunia yote.
kwa kuwa Mungu aliye juu, mwenye kuogofya, ndiye mfalme mkuu juu ya dunia yote. Mstari wa 5 mpaka wa 7 soma.
Mungu amepaa kwa kelele za shangwe,
Mungu amepata utukufu kwa kelele za shangwe,
Bwana kwa sauti ya baragumu.
mara wa sauti ya garaguni.
Mwimbieni Mungu, na mwimbieni, mwimbieni mfalme wetu.
Mwimbieni Mungu, ndio mfalme wote sawa.
Naam, imbeni, maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote.
Naam, imbeni, maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote.
Imbeni kwa akili.
Imbeni kwa kutumia hata uwezo wa akili. Wakati umesimama hivyo, wewe ambao hujapata ujauzito, shika tumbo lako. Mkono mmoja ushike tumbo lako, mkono mmoja ushike paji la uso wako. Wewe ambao hujapata ujauzito, Mungu wa matendo makuu, kama walifungua bahari ya Shamu, bahari ya Shamu, na wana wa Israeli wakapita, fungua uzao wa mwanamke huyu, Joshua apite kwa utukufu wako. Fungua uzao wa mwanamke huyu na mwanaume huyu, Joshua apite kwa utukufu wako, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Nafungua mirija ya uzao wako Nafungua kiuno chako, nafungua matunda ya uzao wako, usifungwe tena, ukapate watoto wa kike na wa kiume. Upokee watoto wa kike na wa kiume wenye sura nzuri kama watoto wa Ayubu, kwa utukufu wa Mungu aliye hai, wenye sura ya kuvutia inayofanana na wazazi wake, kwa nguvu ya jina la Yesu. Nafungua ufahamu wako usiingiliwe tena na adui. Nafungua ufahamu wako usiingiliwe tena na maadui, na kutenga na roho za asili, na roho za mababu, na roho za mabibi, na roho za mauti, na roho za mauti zisikamate uzao wako tena, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa uzao wa watoto wako. Fibroid nyeyuka, fibroid yeyuka na utoweke. Usipoteze siku za mwanamke huyu, usipoteze wala kuzichanganya siku zake, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana. Asiwepo atakayekamatwa tena na adui, asiwepo atakayemilikiwa tena na adui Shetani. Natakasa ndoa hii, natakasa mji huu, natakasa watoto hawa, natakasa uzao wao. Asante Bwana, asante Bwana. Nafungua njia zenu ziwe wazi, asiwepo atakayezifunga, kwa jina la Yesu. Mateso sugu leo mwisho. Mateso sugu yanayosumbua watu wa Mungu, mateso yaliyokaa muda mrefu kwako, nasema leo mwisho. Mateso yaliyokaa muda mrefu yakawa sugu, leo mwisho. Mwisho wa mapito yako, mwisho wa mateso yako leo. Neema ya Mungu imeachiliwa juu yako, uungu wa Mungu umeachiliwa juu yako. Sante Bwana kwa heshima kwa ajili ya kanisa lako. Sante Baba kwa utukufu wa jina lako kwa ajili ya kanisa lako. Haki za watoto wako zikatokezee, haki zao zilizokuwa zimezuiliwa kwenye ulimwengu wa roho. Adui shetani huna mamlaka tena, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Wale ambao najua ni mgonjwa, maungo yako, mwili wako unaumwa, njoo hapa mbele. Kila kiungo Mungu anakijua. Kiungo chako chochote ambacho kimeathirika, kimeumizwa, ama ni mwili, Mungu ndio aliyekuumbia mwili huo. Hatujawahi kujiumba sisi wenyewe, Mungu alituumba sisi, ni kazi ya mikono yake. Ndio maana yeye anaitwa ni mponyaji. Hakuna mwingine anayeponya, ni Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, asante kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa ajili wamekuheshimu, wamekupenda, wamejitoa kwako, wameamini kwako. Naomba wafungue, waponye Bwana. Ponye viungo vyao Yesu. Ponye viungo vyao Bwana. Jesus. Wewe nani? Wewe nani ndani ya tumbo hili? Wewe nani? Toa uchafu wako, ondoka. Toa. Toa na uondoke. Toa yote. Jesus name. Mwisho. Toa uchafu wako, ondoka. Toa, ondoka.
Nani huyo ananigusa tena? Nilishakataa mtu aniguse. Anigusa.
Mighty name of Jesus Christ. Roho ya kupoza. We nani ndani ya dada? We nani? We nani? Mizimu.
Angekuwa mtu.
Umekaa wapi nyie mizimu?
Sisi tumemletea vitu vinachoma choma huko hivi.
Michomi chomi.
Choma choma.
Hebu simama.
Hajui hata nini. Tulitaka eti aende nyumbani kule.
Kwao. Akafanya nini? Sasa akienda kwao ulikuwa mnatakaje?
Huko tunaenda kuvuruga kila kitu, maana ya akiwa huku sisi tunakosa nguvu hata paka kule nyumbani eti.
Mnakosa nguvu paka kule nyumbani?
Maana tuliingiaga. Tulimchanganya. Tukamchanganya. Tukataka kumpa safari tu. Aende nyumbani.
Kwa hiyo natoaga hata safari kwa watu.
Huko njiani huko sasa. Angetutambua.
Mke mwingine.
Sio kidogo. Lakini yeye anasema hivi, bwana, na huko zoni yao, hiyo zoni hiyo.
Moto.
Wana eti wana sijui wakoje. Yule baba Aleni yule anasema hivi, ukitaka kusafiri toa taarifa basi hata kwa uongozi, hata uongozi wa zoni.
Sasa kwani kuna ubaya gani?
Haka kenyewe sasa. Kama kweli Mungu umepanga hii safari niende, basi niende hata na mtumishi mmoja, hata mzee wa kanisa au baba mwenyewe. Lakini namchanganya changanya hivi. Kinachompa hasira aje madhabahuni ni kwamba tunampitisha kwenye matope, mara maji mengi baharini huko tumemweka hivi, mara kule porini.
Vichaka vichaka.
Akasema sasa hii ni nini? Mbona sielewi. Alafu alitaka kwenda kwa mama Aleni eti. Alipotaka kwenda ndio hii corona. Akaambiwa sisi hatufanyi maombi wala hatusikilizi mtu hapa. Akasema lakini wewe Mungu ndio unayeniona. Utafunguliwa hata madhabahuni. Sasa tumekuja mara ya mwisho. Maana tunamjua huyu mnaziri. Anaenda na agano la Mungu.
Jesus name. Get out. Sema moja. Sema mbili kwa hiyo mizimu. Sema tatu na mwisho. 1 2 3 out. Kwa jina la Yesu Kristo. Mama, ulipata uchungu. Usiweke uchungu huko.
Ndio.
Sawa.
Sawa.
Usiweke uchungu.
Sawa.
Chachu kidogo, kuchachusha donge zima.
Sawa askofu.
Utaleta uharibifu mwingine.
Sawa. Jesus name. Get out.
Kweli katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Kweli katikati ya wafalme hakuna Mungu kama wewe. Kweli katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Kweli Mungu kama wewe. Hakuna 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 Mungu kama wewe. Kweli katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Kweli katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Kweli katikati ya wafalme hakuna mfalme kama wewe. Tunasema Mungu kama wewe. Tunasema Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Tunaimba Mungu kama wewe. Tunasema Mungu kama wewe. Makofi ya juu kwa Yesu, haleluya. Cheza mbele za Bwana.
Mapito mwisho. Mapito bye bye. Pokea mema ya Bwana katika jina la Yesu. Yatokezee katika mwili wa damu na nyama mema yote na heshima yote na hatima yote katika jina la Yesu. Amen.
Mungu anawapenda sana. Lakini wacha kuingiwa na hofu ya kila wakati unaona kama hauko salama. Pambana na roho ya hofu. Biblia inasema hatukupokea roho ya hofu. Alafu funga huo mlango. Nikisha kufungua leo, kila wakati funga mlango wa upande wa mababu na mabibi, roho za asili zisikufuatilia tena. Umenielewa kitu nasema?
Ndiyo.
Kisha kufungua na mume wako, jitenganisheni na roho za asili za mababu.
Sawa.
Wana nguvu kubwa kwenye ulimwengu wa roho, alafu wanawaleteaga hofu.
Ndiyo.
Unatoka nyumbani wakija wanasema, "Hau leo nitakuwa na mapepo ni. Jamani leo nitakuwa na Acha hiyo hofu, utafunga huo mlango baada ya kukufungua.
Sawa.
Sawa? Jesus name. Ni akina nani ndani ya mtu? Mnamletea hofu nani? Watu wengi wanaposhikwa ufahamu, utaelewaje ndoto zako? Unaota ndoto ambazo hata hukumbuki, ni kama zinakuvuruga. Yaani ukiamka asubuhi kuliko uzikumbuke ni kama unavurugikiwa. Manake ufahamu wako umekamatwa kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo adui ni roho. Akikukamata anga lako, kazi yao ni kama remote kwenye TV. Unaonaga TV ni kubwa, si ndio? Kuliko nini? Remote. Kwa hiyo wakikushika ufahamu wako, maanake wanaelewa kila kitu ambacho kinapangwa kwako. Kwa hiyo wao mahali popote wanachowaza wanaangalia kama TV, kama wanavyobadilisha channel ndio wanafanya hivyo. Na hiyo yote wakipata nguvu ya namna hii, awaye yote unakuta mtu yule anakuwa na vizuizi, huwezi kuona baraka zako. Hata kwenye wokovu unakosa raha. Unakuja tu kama dini. Nakuja tu kwa sababu najua nimejulikana niko Vukadon, nimejulikana niko mahali fulani. Kwa nisipoenda hata wenzangu wale watanielewaje? Kwa hiyo unakuwa unateseka. Ni roho zinazotenda kazi kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Na nia yao ni nini? Nia yao ni kama kukuchelewa, usielewe, uchelewe. Ni sawa? Yaani usijitambue ili ufanyaje? Ucheleweshwe. Na unajua Mungu anafanya kazi kila jambo kwa wakati. Mwingine ananena alafu amebanwa hapo. Nasema aliyefungwa fahamu, aliyefungwa fahamu, aliyevurugwa fahamu, kwa jina la Yesu Kristo, achilia wana wa Mungu, achilia angalao, na kuamuru shetani kwa njia ya maajenti wako, achilia fahamu za watu kwa jina la Yesu, achilia fahamu za maamuzi yao, achilia fahamu zao, usizivuruge, achilia njia za Mungu juu yao katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu ambaye mishipa yake wakati mwingine akijaribu kuwaza tu kidogo, mishipa mpaka inachoka. Unasema kuliko kuwaza ulifresh kidogo, usahau sahau. Kuna kitu kinakushika mpaka kichwa chako unaumia. Adui achilia ufahamu wako. Adui achilia ufahamu wako. Mtoto mdogo akikosa nyumbani huwa anafanyaje? Akikosa huwa akijulikana anakimbiaga kujificha.
Ndiyo.
Na kama huko kijijini boma liko mbali na nyingine iko mbali, anaenda kujificha hata kichakani.
Ndiyo.
Yani anajificha. Kwenye ulimwengu wa roho naona umeachiliwa roho ya kutokuwa na haki. Kutokuwa na haki. Umeharibiwa haki. Kwa hiyo ni kama mtu anajificha kutwa. Wasikufiche. Uondolewa kwenye kufichwa kwa jina la Yesu. Jiamini. Naelewa? Jiamini. Naelewa mama? Jiamini. Sawa. Chochote unachofanya jiamini. Sawa.
Wewe bado umeshikilia, ondoka. Nasema ondoka. Wewe nani?
Mimi ni bibi yake. Bibi yake.
Bibi yake. Bibi yake unatoka wapi?
Huko.
Huko? Kwao. Umekujaje bibi yake hapa?
Mwache, mwache, mwache. Huyu wa kwetu.
Sauti.
Wa kwetu.
Wa kwenu. Huyu ni wa Yesu Kristo, wa kwenu kwa vipi?
Amekuja kufanya nini huku na yeye huyu yani?
Wa kwenu kivipi?
Mwacheni huyu. Anahangaika. Anahangaika nini? Mwacheni.
Anahangaika.
Mwacheni. Sisi tumemrudisha nyumbani kwao, amerudi. Kwa nini amerudi?
Mlimpeleka kwao mkamrudisha?
Tunamvuruga ufahamu. Aondoke kwao, aende kwao. Ameenda kwao. Kwa nini mume wake ameenda kumchukua? Yaani kwa nini?
Kwa nini anamtesa? Si amewakataa ni wa Yesu?
Mwacheni, huyu ni wa kwetu. Mwacheni. Tunauvuruga ufahamu wake kwenye ndoto, tunampa ndoto mbaya, yani mwatete. Mwache. Yani ndoto zake ni mbaya.
Adui akikuvuruga ufahamu utaona kwenye ndoto. Unaelewa? Yaani hakuna ndoto unaishika. Hakuna yenye uzuri. Yaani ukiamka ni afadhali jana.
Yani usiku tunamtesa sana.
Ukilala unasema yatakuja tena nini? Ni ishara ya kukamatwa nini ndugu zangu? Fahamu. Wakati wote ombea fahamu wako na kuachilia ulinzi. Sawa jamani? Unapoomba mwisho wa sala yako, ombea ufahamu wako, achilia ulinzi. Nena mema juu ya ufahamu wako. Asiwepo atakayezuia ufahamu wako. Wala njia za Mungu zisizuiliwe kwenye ufahamu wako. Ufahamu ni mahali ambapo kwenye ulimwengu wa roho ni kama uwanja wa mpira. Adui anakuja anapitia ufahamu. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 5 inasema ingawa tunaenenda katika mwili hatufanyi vita vyetu kwa jinsi ya mwili. Silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo hata kuangusha ngome, si ndio? Hata kuangusha ngome. Alafu anasema tukiangusha mawazo na kila kitu kinachoinuka juu ya elimu ya nani? Anaposema tukiangusha, maana yake ni Kiswahili cha kusema tukikataa, tukisambaratisha hayo mawazo. Mawazo yanatoka wapi? Ndio maana unakuta mtu mwingine ni kama anawazo yeye mwenyewe, lakini anawaza mabaya. Anasumbuka na mawazo, yanamuuliza hivi na yeye anayajibu hivi. Na yeye anasema nitafanya hivi. Ni kama mtu anahojiwa. Ni kama interview fulani. Kumbe ni mawazo yake yamefanyaje? Mungu anapoona unaanza kuwaza mawazo mabaya, unaanza kufikiri vitu ambavyo sio sawa, unaanza kufikiri vitu vya kukata tamaa, kataa hiyo hali. Unaona kama wewe unakataa, lakini unakataa ule ufalme ambao umeingilia juu ya mawazo yako. Sawa wana wa Mungu? Achilia ufahamu wake, uondoke wewe roho ya mabibi na usirudi tena. Hawa ni wa mali ya Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo natakasa ufahamu, na sasa bye bye. Bye bye. Mwisho. Inuka. Njoo hapa. Baba, natakasa fahamu zao zisikamatwe na adui tena. Kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Muka mama. Kila wakati muombee fahamu zenu na kuziwekea ulinzi. Nasikia mama? Mume wako yuko wapi? Yuko wapi? Umenisikia mume mtu yuko wapi? Hebu njoo. Watu wanampenda sana Mungu, lakini wengine hawajajua namna ambavyo adui anafanyaje vita. Adui anaweza kuleta tawazo kwenye nyumba yako kwa watoto wako, alafu mtu akakosea tu akakujibu hata vibaya, wewe ukaharibikiwa. Kuanzia hapo tone kidogo tu hilo ambao adui alileta linakuza ugomvi mkubwa usioisha. Ujue hilo lilikuwa ni wazo la nani? La adui. Wazo la adui likija, mwenzako akikosea kidogo linaleta jazba. Kwa nini amesema hivi? Kwa nini ulikuwa unafuata sema na hii na hii na hivi, utakuta moto umekuwa mpana wa ugomvi. Umeelewa rafiki? Mnapojitenga na roho za asili za mababu na mabibi, Naombea na ufahamu wenu ulinzi. Umeelewa? Kujitenga kabisa. Sio kujitenga kibinadamu kwa sababu mabibi sio, unajitenga katika ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa damu na nyama haina shida. Umeelewa? Umeelewa mama? Unaitwa nani?
Juliet.
Juliet.
Ndio.
Mtoto anaitwa nani? Joshua. Joshua. Kuna watoto wao mama wengi watachukua mimba hapa watazaa kina Joshua. Taona watoto wengi, taona tu saa anaenda kujifungua anasikia mwenyewe anaambiwa huyu ni Joshua. Ni Joshua. Na nitakwambia sifa za Joshua Jumapili. Haleluya. Inua mikono yako juu. Baba, nakushukuru kwa fadhili zako na kwa wema wako. Haya niliyonena yanatoka kwako. Hivyo watoto wako wawekee ukuta wa ulinzi ili roho za asili zisiwafuatilie. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Out. Jesus mighty name. Amen. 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 Barikiwa sana. Wewe naye nani? Wewe nani ndani ya binti?
Naleta mawazo mabaya.
Unaleta?
Mawazo mabaya.
Unaleta mawazo mabaya.
Akiamka asubuhi akumbuki ndoto yote anaota, anakuwa na hofu, ana mashaka. Jana akiwa shuleni katuma message ya Freemason kwenye simu yake, kamvuruga ufahamu akiwa shuleni. Kuna nguvu.
Nani alituma message uje uvuruge ufahamu wake?
Kuna nguvu. Message ya Freemason.
Nguvu ya Freemason.
Ikatuma message kwenye simu, ikamwambia naona una matatizo mengi, maisha yako ni magumu.
Nani alituma?
Freemason walituma message kwenye simu. Akaja.
Nataka niseme hivi. Mmekutanaga na hao watu njiani, alafu anajifanya anauliza mahali fulani, alafu anafanya kama amesahau njia au amesahau eneo fulani. Unapompa ushirikiano baadaye anakaja kuambia na kuona wewe una matatizo makubwa, mimi ni mtumishi. Umekutana na watu namna hii? Hizo ni roho za mafreemason. Shida sio mpaka akuombe, lakini atakueleza vitu ni kama kweli, kwa sababu yeye yuko katika roho ya shetani. Sasa shida kwa sababu umewasiliana naye, ngoja nikwambie. Angalia mkono wangu, angalia mkono. Habari? Unaendeleaje? Umeona eh? Tumefanya ushirika au sio ushirika? Amempa mkono, tumeongea. Kwa unapokutana na watu kama hao humjui, alafu mpaka anakubashiria na mambo yako, yeye ataondoka lakini ameacha ile mlango wa spirit. Kutoka hapo angalia kitakachotokea. Mikosi inaanzia hapo. Kama hujakemea hiyo roho, kama hujaharibu hiyo roho, wanaanza hapo. Wanateka ufahamu wako. Kwa ndugu zangu tuwe makini. Shetani sasa anafanya kazi kwa mbinu ya hali ya juu. Yeye kama ni nabii mzuri, kama mtumishi mzuri, si watu wamfuate huko. Mungu ana utaratibu. Mimi siwezi kusimama stand tu alafu Mungu ananiambia huyu ana matatizo 1 2 3. Mungu ni wa utaratibu. Biblia inasema mambo yote yafanyike kwa uzuri na kwa utaratibu, sio kwa taratibu, utaratibu, mpangilio. Nakutana na wewe stand tu, sema neno mtumishi wa Mungu. Nimekuona sema neno. Mimi nitakwambia hisia zako huko. Mimi sio namna hiyo. Sababu Mungu ni wa nini? Wa utaratibu. Simama. Simama. Unapofanya kazi zako kuwa mwaminifu, kumtolea Mungu fungu la kumi. Sawa? Otherwise biashara yako ingeshapanuka. Mungu anaweza kukupima hata kwa shilingi 1000, 1000 tu. Ambayo wewe unaweza kuona si kitu. Mungu anakupima. Lengo lake sio anataka hiyo hela, anataka moyo zaidi. Utatii sheria yangu niliyosema. Basi. Lakini kama unangojea upate 5,000, 10,000, 20 ndio katie fungu la kumi. Hii nyingine ni kama vile hujui. Utakaa muda mrefu. Inuka, simama hapo. Simama hapo. Jesus. Achia. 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 Haya, ondoka. Ondoka, achia mtu. Nafuta na maneno.
Nafuta na kila kitu kilichomleta kwenye ufahamu wake kwa jina la Yesu Kristo, na kufungua ufahamu wako, na kufungua ufahamu wako, usitekwe tena.
Akiwa darasani kuna nguvu nilimpiga nayo akiwa darasani akavurugikiwa ufahamu. Sana kuna nguvu inakujaga kwenye ndoto yake ambapo akumbukagi ndoto.
Aya, nakutenga nayo.
Akiwa
Nakutenga nayo kwa jina la Yesu.
Hizo nguvu ndo nampigaga nazo wakati mwingine akiwa barabarani.
Umetoka nayo wapi?
Akiwa barabarani.
Umezitoa wapi hizo nguvu za unani? Mmetoka wapi nyie wenye nguvu? Nyie hiyo nguvu mmetoka wapi? Hiyo nguvu asili yake mmetoa wapi? Mmetoka wapi?
Mawazo mabaya.
Eh?
Mawazo mabaya.
Eh?
Mawazo mabaya.
Mawazo mabaya.
Mawazo mabaya. Na wakati mwingine anguke.
Simama juu. Simama juu. Afunguliwe. Asante Bwana kwa jina la Yesu Kristo, usirudi tena. Amina. Shemasi, haleluya, yuko wapi?
Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, kuna kama wewe, Mfalme, unatawala. Wewe ni Bwana, Mfalme, Mfalme, kuna kama wewe, wewe ni Bwana, unatawala. Wewe ni Bwana, umeinuliwa juu, Mfalme, kuna kama wewe, wewe ni Bwana, Mfalme.
Nimemuita huyo mtumishi akiwa kwenye zamu yake kama shemasi. Hebu muangalie vizuri, unamwona? Samahani. Ndio. Unamuona vizuri? Unamuona mashavu yake? Haya sio mashavu yake. Hii sio kunenepa. Mungu ananiambia hivi, maadui wameinuka dhidi yako kukupiga, kukuharibu sura yako. Wakisha kuharibu sura, mume wako akuchukie. Wapande pando baya, mwishoni mume wako akuchukie, itokee litakalotokea kwa yale ambao wananena. Mungu ananiambia nikuombee mara saba kila ibada, utanifuata nitakuombea mara saba. Na baada hapo kila kitu kitakaa vizuri kwa jina la Yesu. Adui ni mbaya sana. Mama watu huyu ana sura nzuri sana. Wanataka kuharibu sura yake ifike mahali mume alafu naye avalishwe sura ya namna yake. Alafu akimwangalia mke wake anasema kwanza limeharibika, sio kama nilivyomoa. Kwa hiyo wanajitahidi wamharibu sura yake, na tayari wameanza kufanikiwa. Ndio maana unaona sura yake imevimba, lakini si kwamba anasikia uchungu. Ulimwengu wa roho umepata nafasi, wanamharibu sura yake. Ndio maana unakuta wasichana wengi naye pia wanakuja kuharibiwa sura za nao namna hiyo. Wanakuwa na nyuso ambazo saa nyingine wanatokwa, sijui tuseme nini, zile machunusi yale ambayo ukilikamua likitoka anaharibika uso. Kwa nyeusi asilimia kubwa unakuta watu wanaharibiwa sura zao namna hiyo. Sura yake itakaa vizuri, lakini tamtenganisha na wale waovu hawatamfuatilia tena. Sema amina kama unanielewa.